Bwana Yesu, tunakubariki, tunabariki jina lako takatifu. Wewe ni Mungu mkuu, hatuna Mungu kama wewe. Umejawa nguvu, uweza, heshima na mamlaka. Libarikiwe jina lako, e Mfalme. Onekana wakati huu, Roho Mtakatifu, ukafanya kile ambacho umekikusudia kufanya katika kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo. Mimi nipungue mno, Yesu uongezeke na uinuliwe jioni ya leo, katika jina la Yesu. Na kila mmoja anaweza akasema amen.
Amen.
Amen. Natamani kufundisha leo kama mwalimu, na niruhusu.
Amen.
Ambao tulikuwa jana, tulijifunza nini jana? Nimewaona mlionyesha vidole. Jana tulijifunza kitu gani? Viwango vya imani. Amen. Jana tuliangalia viwango vya imani na tukaona kwamba katika neno kuna aina kama tatu ambazo Biblia zimeorodhesha viwango vya imani, na tukaanza kwa kuangalia kiwango cha kwanza mpaka cha tatu, ambapo mpaka tulipomaliza kila mmoja alijijua yupo katika kiwango gani cha imani, na wengine walijikuta wapo katika kiwango cha imani isiyokuwepo, wengine katika kiwango cha imani haba, wengine katika kiwango cha imani kubwa, na yamkini wachache sana ama hakuna ambaye yupo katika kiwango cha imani kubwa kulingana na matokeo ambayo tumeyaona jana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa tuliangalia viwango vya imani, tukasema kwamba ili kutembea katika ujasiri kamili ndani ya Kristo, jambo la kwanza ambalo tuliangalia ni kutambua upendo wa Mungu katika maisha yako, kujua kiasi ambacho Mungu anakupenda. Tukasema kwamba ukijua upendo wa Mungu unakuwa na ujasiri wa kutembea ndani ya Kristo, kwamba pamoja na yote Mungu bado ananipenda. Tukasema ili kutembea kwa ujasiri katika mamlaka kamili na ujasiri ndani ya Kristo, ni muhimu kutambua pia kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu. Umesamehewa, umehamishwa, umeingizwa katika kumiliki pamoja na wana wa Ibrahim. Umeingizwa katika kuwa mwana, umetolewa katika kuwa mtumwa. Na tukasema kwamba ile haki tunaipata kwa njia ya imani. Haki ya msalaba, haki ya kazi ya Calvary tunaipata kwa njia ya imani. Imaiki kama vile inacheza, inaenda narudi, inaenda narudi. Na jana tukaangalia hivyo viwango vitatu vya imani, ambapo tuliangalia kiwango cha kwanza ama aina ya kwanza imani ni imani isiyokuwepo. Tukaangalia katika kile kitabu cha Marko 4:35 mpaka 40, tukaona ile story ya Yesu pamoja na wanafunzi wake, ambapo Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tutoke twende mpaka ng'ambo. Wakapanda katika chombo, na wakati wapo njiani kuelekea ng'ambo baharini, upepo ukavuma, bahari ikachafuka, chombo kikaanza kuyumbayumba. Biblia inasema kwamba maji yakaanza kuingia katika kile chombo, na wanafunzi wa Yesu wakaogopa. Mbele tukasema, utajuaje kama una imani isiyokuwepo? Ni kuwa na roho ya uoga. Wanafunzi wa Yesu wakaogopa, wakaanza kuomba maombi ya manung'uniko. Tukasema kingine kwamba utajuaje kwamba una imani isiyokuwepo? Ukiona una tabia ya kuomba maombi ya manung'uniko. Wakamwambia, je, ni sawa kwako kuona ya kwamba tunaangamia?
Mtumbwi, umeridhika ya kwamba tunaangamia. Je, si vyema? Ni vyema kwako kuona tunaangamia? Wakamwamsha Yesu. Yesu akaamka, akawaangalia, akaukemea upepo, akaituliza bahari, ikatulia. Alafu akawageukia akawaambia, yaani ninyi, nadhani Yesu hakuamini macho yake kwamba mmekuwa na mimi, mmeona matendo makubwa ambayo nimekuwa nikiwafanyia watu wengine, lakini niko na ninyi katika chombo, ina maana mnasema na mimi naweza nikufa. Kwa sababu kama waliamini wanaweza wakafa kwa sababu ya ule upepo na ile gharika ya baharini, ina maana walikuwa wanaamini kwamba Yesu anaweza akafa pia, maana alikuwa pamoja nao katika chombo. Kama unaamini unaweza ukafa katika mawimbi unayopitia, ina maana unaamini Yesu wako pia anaweza kufa. Tulisema juzi kwamba tunapohamishwa kutoka katika ulimwengu wa giza na kufanywa kuwa wenye haki wa Mungu, tunakuwa ni watu wapya kabisa, ambao Biblia inatuita sisi ni viumbe vipya. Mwanzo tulikuwa hatuna ulinzi wa kiungu, tunaingizwa katika kuwa na ulinzi wa kiungu. Ina maana ili mabaya yatupate, inabidi yampate kwanza Kristo ambaye yuko ndani yetu. Sasa wanafunzi wa Yesu, pamoja na kwamba Yesu alikuwa ndani ya ile boti, bado walihisi Yesu anaweza akafa pamoja nao, ndio maana wakaogopa. Ina maana hofu ni udhihirisho ya kwamba hauamini nguvu iliyopo ndani ya Mungu unaitumikia. Hauamini kwamba Mungu anaweza kutuliza bahari. Ingekuwa ni mimi nipo katika kile chombo, Yesu amelala, afu kuna mawimbi, na mimi ningelala. Kwa sababu kama Mungu amelala, ina maana hili jambo ni la kawaida, litapita, haliwezi kuniua. Na mimi ningelala, nisingemwamsha. Na kiuhalisia si kwamba alikuwa amelala, na ndio maana aliamka akatuliza bahari. Alikuuliza, kwa nini mmeniamsha? Kwa nini? Kwa sababu neno la kwanza mwanzo aliwaambia na tuvuke kwenda mpaka ng'ambo. Na Mungu yuko hivi, akizungumza neno kwenye maisha yako ni kwa sababu ameshauona mwisho wa lile neno ukitimilika. Na maana Yesu alikuwa ameshaona wamevuka ng'ambo, na ndio maana akamwambia na tuvuke twende ng'ambo. Cha kwanza ningekuwa na ujasiri wa lile neno na tuvuke twende ng'ambo. Alafu ningekuwa na ujasiri kwamba huko ng'ambo sio kwamba ninavuka mwenyewe, ninavuka pamoja na Kristo akiwa ndani ya boti niliyopo. Lakini wanafunzi wa Yesu pamoja na hivyo vitu vyote ambavyo walikuwa wanavielewa, bado hawakumwamini Mungu, hawakuwa na imani. Yesu akawaambia, ina maana nyinyi watu bado hamna imani, pamoja na yote bado hamna imani. Kwa tukajifunza kumbe inawezekana kukawa na imani isiyokuwepo. Amina. Kwa hiyo tukaangalia kwamba utajuaje kama kuwa hauna imani. Tukasema namba moja, kuwa na roho ya uoga uingiapo katika changamoto. Namba mbili, kuwa ni mtu wa maombi ya kulalamika. Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini napita hapa? Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini inakuwa vile? Maombi ya kulalamika na kudhani kwamba wengine ndio wanafaa kupitia unachopitia wewe, haustahili kupita hapa. Ni watu ambao hawana imani. Na kitu kingine tukasema kwamba utajuaje kama hauna imani ni kuwa pamoja na kwamba una maombi ya kulalamika lakini bado hauamini na hauna matarajio. Na ndio maana katika ule mstari wa mwisho pale 41, wanafunzi wakajiuliza wakasema hivi, huyu ni nani mpaka bahari inamtii? Wamelalamika, wamemwamsha na bado wanashangazwa na waliyemwamsha. Wakasema huyu ni nani? Amina. Wakaogopa na kuulizana. Na tukasema kwamba tukaangalia hata ile Luka 17:56 ambapo wanafunzi wa Yesu wakamwambia Yesu kwamba e Bwana, tuongezee imani. Yesu akawaambia hivi, ninyi hamna imani. Kwa sababu hata kama mngekuwa na imani punje ya haradali, mngeweza kuambia huu mlima ng'oka uende sehemu nyingine. Lakini mnaomba maombi ambayo sio sahihi.
Kwa sababu hamna imani hata punje ya haradali. Kwa kuna hiyo aina ya kwanza, malevo, kiwango cha kwanza cha imani ya imani isiyokuwepo. Lakini tukaangalia kiwango cha pili cha imani ni imani haba ama imani dhaifu. Tukasoma ile Mathayo 6:26 mpaka 30 ambapo Yesu alikuwa akiwaelezea wanafunzi wake kwamba msijisumbue kwa neno lolote. Angalieni ndege wa angani na maua, jinsi ambavyo ndege wanalishwa na Mungu, maua yanavikwa na Mungu. Je, si sembuse ninyi watoto wa Mungu, enyi wenye imani haba? Tukasema kwamba utajuaje kama una imani haba? Cha kwanza, ukiwa ni mtu mwenye kujitaabisha. Kuna tofauti ukiondoka kwenda kazini unasema kwamba ninaenda kujitaabisha, na mtu ambaye anaenda kupokea kutoka kwa Mungu kile ambacho amemwandalia kwa siku hiyo husika. Kwa ukiwa ni mtu unajitaabisha, unatumia nguvu zako nyingi, unatumia akili zako nyingi, ni mtu mwenye imani haba. Watu ambao hawana imani haba ni watu wanaomtegemea Mungu kwa asilimia zote. Utajuaje kuwa una imani haba ama upo kwenye kundi la watu wenye viwango vya imani haba? Ukiwa ni mtu mwenye mashaka, watu wenye kutafuta logic itakayo boost imani zao. Tukatoa mfano ule watu wenye kansa. Kama unakutana na mtu ambaye ana cancer stage 4, alafu unakutana na mtu ambaye ana cancer labda stage 1. Alafu ili uwe na imani kwamba Mungu anaweza akaponya, unaanza kusema wewe unaumwa nini? Na kansa. Kansa gani? Stage 4. Unaweza kupiga mahesabu, stage 4 hapa ina maana utumbo umeshalika, mapafu yameshalika. Hiyo hapana, hauponi hapo, hautoboi. Hiyo unakufa. Yaani unaweka logic. Unatafuta logic ya kuboost imani yako. Alafu anakuja mgonjwa anasema na cancer stage 1, hiyo haijakukula kula sana. Hiyo unaweza ukapona kwa jina la Yesu. Unaona hapo? Yaani unaweka logic kwamba ile tunakutana na watu ambao bwana, tunajua Mungu yupo lakini ametupa akili bwana. Hapa nimetazama, si ndio? Mtu unaweka logic ili kuboost imani yako. Lile eneo Mungu anakuambia ukafungue biashara eneo fulani, anasema lile eneo halina watu. Sidhani kama hii ni sauti ya Mungu. Unaweka logic, Mungu hawezi akanibariki pale. Lazima nitumie akili kupambanua mambo. Unaweka logic, watu ambao wanaweka logic katika kuboost imani yao. Una create logic to believe. Kama hakuna patterns zinazoweza kukuboost imani yako, hauamini kama inawezekana. Watu wenye imani haba, kina Martha, ambao Yesu anaambiwa Lazaro anaumwa, Yesu katulia. Amekufa sasa, katulia. Alafu amezikwa, ndo Yesu anaonekana. Wanasema bora ungekuja hata alivyokuwa anaumwa, tungejua anaweza akapona. Lakini unakuja tumeshamzika. Unaweka nini? Logic. Kwamba kama Mungu hakuonekana kwenye mwaka wangu wa kwanza wa chuo, kwenye mwaka wa pili, sembuse huu mwaka wa tatu, unaweka logic. Lakini tunasahau kwamba Mungu ni Mungu wa yasiyowezekana kwa akili za wanadamu. Wakati ambao akili zetu zimefika ukomo, ndio wakati ambao akili ya Mungu inaanza. Wakati ambao watu walikuwa wanasema Yesu amekufa, ndio ulikuwa mwanzo wa ushindi wa Kristo, akafufuka. Haleluya. Kwa hiyo usimwekee Mungu logic. Usimpigie Mungu mahesabu. Kwa hii 2000 sidhani kama ninaweza nikafanya biashara ya pipi nikafanikiwe. Usimpigie Mungu mahesabu. Unaweza ukawa umeanza na biashara ya 2000, alafu kuna mtu kaanza na biashara ya milioni, wewe ukafanikiwa zaidi ya aliyefanya biashara ya milioni, kama utatembea katika imani na kuamini neno la Mungu. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa yasiyowezekana katika akili za kibinadamu. Amina. Kwa hiyo kama ulishawahi kumwekea Mungu logic na mpigia mahesabu, ujue una imani, upo katika watu wenye viwango vya imani haba. Natamani kuwauliza swali.
Wangapi tumeshawahi kumpigia Mungu mahesabu katika matatizo yetu? Hata mimi nilishawahi sema sawa, lakini hili alafu asubuhi yake akanionekania kunionyeshia kwamba ninawaweza mambo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukaishia kuangalia kiwango cha tatu cha imani, ambapo tukasema hawa ni watu wenye imani kubwa, imani kuu. Tukaangalia watu wawili katika Biblia. Kuna yule ambaye ni askari akamwendea Yesu akamwambia, Bwana, sema tu neno na mtumishi wangu atapona. Akamwambia, mimi nami ni mtu mwenye mamlaka. Kuna watu chini yangu ambao nikiwaambia nenda wanaenda, rudi wanarudi. Hahitaji uingie nyumbani kwangu kwa sababu sistahili. Alikuwa ni mtu ambaye hastahili. Hakuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, hakuwa miongoni mwa walokole, lakini aliposikia habari za Yesu aliamini. Akamwambia, kwa namna ambavyo nimesikia habari zako, sema tu neno. Alafu kuna yule mama ambaye mpaka Yesu akamwambia kwamba nitakupaje wewe mbwa chakula cha watoto? Akamwambia, Bwana wangu, hata mbwa ula chakula, ula makombo ya bwana wake. Yesu alipokutana na hawa watu wawili akasema, sijawahi kuona watu wenye imani kubwa namna hii. Kinachonisikitisha ni kwamba hawa wote ambao walishangazwa na Yesu, ambao Yesu alishangaa imani yao, walikuwa si watu ambao wanatembea na Yesu, walikuwa si wanafunzi wa Yesu. Ina maana kuna mambo hawajawahi kuyaona, kuna experience hawana na Yesu, lakini ndio watu ambao walimwamini sana Yesu kuliko hata wanafunzi wa Yesu. Na ndio maana Yesu mbele anaendelea anasema kwamba hivi, kwa hiki ambacho kimetokea, kuna watu ambao hawajaokoka watakaa mkono wa kuume wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, alafu ninyi mtaangamia katika ziwa la moto kwa sababu mmeshindwa kuamini, kwa sababu ya kutokuamini. Tukaangalia Ibrania anasema kwamba hivi, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia rahani, tuogope isije mmoja wetu akakosa kuingia katika ile raha. Kwa nini tunakosa kuingia katika hiyo raha? Kwa sababu ya kutokuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tusome kile kitabu. Okay, kuna vitu jana sikuvizungumza katika imani ya tatu, viwango vya imani namba 3. Tukasema utajuaje kama una imani kubwa? Kwamba kwanza hakuna kinachokuzuia kuomba. Yule mwanamke pamoja na kwamba alizuiwa, hakuzuilika. Hakuna kinachokuzuia kuomba. Hakuna kinachokuzuia kuamini. Unaamini no matter what. Namba 2, hautishwi na ukimya wa Mungu kwa sababu unajua kwa wakati wake atafanya. Yule mama alimuita Yesu mara kwanza, Biblia inasema akanyamaza, Yesu hakumjibu. Mpaka wanafunzi wake wakamwambia hivi, mruhusu aende, maana anapiga kelele. Ndio Yesu akazungumza. Ina maana pamoja na kwamba Yesu alikaa kimya, yule mwanamke hakunyamaza. Aliendelea kumsumbua, binti yangu anaangamia, mpaka alipopokea majibu. Kwa hiyo kama ulishawahi kukata tamaa njiani, ukaona Mungu amekaa kimya, umeacha kuomba na kuamini katika kile ambacho ulikuwa unamwamini Mungu, ujue kwamba haupo katika hiki kiwango cha imani. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeshafanya hivyo sana. Kitu kingine, haunyamazishwi na maneno ya kuumiza ya watu. Angalia ile neno ambalo Yesu alimwambia mwanamke kwamba nitakupaje wewe chakula, nitakupa. Alimfananisha na mbwa. Ndio maana Yesu alishangazwa akasema, "Isee, sijawahi kuona imani ya namna hii. Sijawahi." Mara ngapi tunakutana na maneno ya kuumiza? Mama fulani, umeomba sana bwana. Huyo Mungu naye kama angekuwepo sasa angekuwa kashakujibu. Mwaka wangapi huu?
Nao ukikaa chumbani tafakari, ila kweli mwaka wa 4 unamwombea mume wangu, naombea watoto wangu, ngoja nitafute njia nyingine, labda ngoja niende labda kwa shemasi, niende labda kwa waganga, nifanye hivi. Lakini huyu mama hakukatishwa tamaa na maneno ya kuumiza ya Yesu. Maana yale yalikuwa ni maneno ya kuumiza kweli kweli. Mtu akija kwambia wewe ni mbwa, ila Yesu alikuwa na maneno, lakini hakukatishwa tamaa. Namba 4, unaamini hata kwa ajili ya watu wengine na kuwaombea. Namba 5, una ujasiri ndani ya Kristo. Hao watu wote ambao walikuwa na imani kubwa, hawa watu wawili ukiwaangalia walikuwa hawana imani kwa ajili yao wenyewe, walikuwa na imani ya watu kwa ajili ya watu wengine. Kama umechunguza hiko kitu. Unakumbuka wale marafiki ambao walimpenyeza rafiki yao katika dari? Walikuwa na imani kwa ajili ya mtu mwingine, mgonjwa ambaye alikuwa sio wao. Huyu mama alikuwa anaamini kwa niaba ya mtoto wake, huyu askari alikuwa anaamini kwa niaba ya kijana wake. Watu wenye imani kubwa ni watu ambao wana imani kubwa kwa habari ya taifa, wana imani kubwa kwa habari ya watoto wao, hata kama watoto wao wanaonekana kama vile haviko sawa, lakini wanaamini, hawachoki na hawaachi kuamini kwa habari ya watu wengine. Haleluya. Tufungue kile kitabu cha Ufunuo 21:8. Ufunuo 21 mstari ule wa 8, Biblia inasema hivi, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Wakati nasoma huu mstari nikasema mimi nilitarajia hapa angeanza kusema na waongo na wazinzi, lakini anaanza kusema waoga na wasioamini. Waoga na wasioamini, sehemu yao ni katika lile ziwa la moto. Moja ya dhambi ambayo utaifanya hata kama umeokoka ikakuzuia kutoingia katika raha ya Kristo na kupata uzima wa milele ni kutokuamini na uoga. Na hii ni dhambi ambayo walokole huwa tunaichekelea na wala hatuipazii sauti mara nyingi. Hasa fikiria, wangapi hapa huwa hatuamini? Mara ngapi huwa hatuamini? Na Biblia inasema hivi, waoga na wasioamini wanaingia sawasawa na wale wazinzi, waongo, washerati katika ziwa la moto. Ina maana ile siku ambayo ulishindwa kumwamini Mungu kwamba anaweza kukuvika, uliingizwa miongoni mwa wazinzi na washerati ambao wanatakiwa kuingia katika ziwa la moto. Mnaona imani kutokuamini kulivyo kubaya. Kutokuamini ni kubaya. Na ndio maana ukisoma stori ya wana wa Israeli, kilichowafanya wana wa Israeli wasiingie Kanaani ilikuwa sio kulalamika, ilikuwa ni kutokuamini.
Amina.
Sasa safari ya wana wa Israeli inafananishwa na safari ya walokole leo. Wana wa Israeli hatuoni mahali wamesema kwamba labda walizini wenyewe kwa wenyewe, labda walifanya uasherati, lakini kila wakati walikuwa ni watu wa kutokumwamini Mungu. Pamoja na kwamba Mungu alikuwa akiwatendea matendo makuu kila wakati, lakini bado walishindwa kumwamini Mungu. Bado walishindwa kumwamini Mungu.
Inasikitisha Mungu aliposema kwamba hebu sasa wachukue watu 12 waingie Kanaani wakaipeleleze ile nchi. Biblia inasema kwamba watu 10 wote walikuja wakawaambukiza watu wengine habari mbaya. Wakawaambia ile nchi inameza watu. Unajua kwa nini Mungu anachukia uoga na kutokuamini? Uoga unaambukiza. Ukikaa karibu na mtu mwoga anakuambukiza uoga. Na ndio maana watu wengi tumeacha kufanya vitu vya maana kwa sababu tulikutana na watu waliozungumza na sisi maneno ya uoga, wakaingiza uoga ndani yetu, tukaacha kuchukua hatua kufanya mambo ya msingi. Uoga unaambukiza. Watu 10 walisababisha Israeli yote ipoteze imani kwa Mungu, mpaka wakataka kurudi Misri. Wakamwambia Musa, haiwezekani, tunarudi, tunawaamini hawa watu. Waliingiza hofu ndani yao. Ukichunguza, uoga ni chanzo cha sababu ya dhambi nyingi sana. Na si tu wana wa Israeli, hata Musa, Mungu hakuruhusu akanyage Kanaani kwa sababu ya kutokuamini. Unadhani kilichomzuia Musa kutokuingia Kanaani ni kitu gani? Kutokuamini. Aliambiwa apige mwamba mara moja, akapiga mara mbili. Hiyo inadhihirisha kutokuamini. Mnaona kutokuamini kulivyokuwa kubaya? Kutokuamini ni kubaya sana. Watu wengi wanajiingiza katika dhambi ya uzinzi, uwezi, kuiba, kudanganya kwa sababu ya uoga. Na mara nyingi uoga unatokana na kutokuamini. Mtu anasema nikimwambia mama ukweli, sidhani kama nitatoboa, ngoja nidanganye. Mtu anaona hapa nisipotoa rushwa ya ngono kwa huyu boss sitapata kazi. Kutokuamini, hauamini kama Mungu anaweza kukupatia kazi. Unaona ilivyokuwa mbaya? Tunasoma kile kitabu cha Nehemia, mtu naomba nataka mtu anisomee hapo fasta. Nehemia 6:10-14, alafu utaandika na Warumi 14:23. Mtu kwanza.
Nehemia 6 mstari wa 10 mpaka 14.
Nehemia 6:10-14.
Anasema, nikaingia nyumbani kwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa, naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalu, tukaifunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kukuua. Naam, wakati wa usiku watakuja kukuua. Nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia. Nikatambua na tazama, siye Mungu aliyemtuma, lakini amefanya unabii huu kinyume changu, na Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Kwa sababu hii aliajiriwa ili mimi niogope, nikafanya hivyo kutenda dhambi, kisha wao wawe nazo habari mbaya ili wanishutumie.
Ili mimi niogope nipate kutenda dhambi. Nehemia anathibitisha tena kwamba uoga ni dhambi, ili wapate kumshtaki. Tunajifunza kitu kikubwa hapa. Hawa watu walitengeneza uongo wakampelekea Nehemia. Nia yao ilikuwa ni Nehemia kuogopa ili amtende Mungu dhambi, alafu wapate cha kumshtaki Nehemia. Na ndivyo ambavyo shetani mara nyingi anafanya. Anakuletea maneno ya uoga na mashaka na wasiwasi ili uamini upate uoga, umtende Mungu dhambi apate kukushtaki. Ina maana ukishindwa kuamini unakosa kuingia katika ile raha ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Na ukisoma katika ile Warumi 14:23 tunasema hivi, matendo yote, kila tendo lisilotokana na imani ni dhambi. Kwa hiyo kila tendo ambalo umekuwa ukilitenda lakini Imani ndani yake ni dhambi. Sasa tunaweza tukafikiria ni matendo mangapi ambayo tumekuwa tukitenda lakini ndani yake hayana imani. Umetoa sadaka lakini natoa tu, sidhani kama kuna baraka katika hii sadaka. Shatenda dhambi. Kila tendo lisilotokana na imani ni dhambi. Kwa Mungu anachukia sana hofu na kutokuamini, kwa sababu utagundua hofu ni chimbuko la dhambi nyingi sana. Hofu inaambukiza. Utaandika Hesabu 13:31 mpaka 33. Hesabu nini? Hofu inaambukiza. Ukikaa na watu wenye hofu wanakuambukiza hofu. Ukienda kuomba ushauri kwa watu ambao wao walishindwa kufanikiwa katika hilo eneo, watakachokwambia ni kukutia hofu tu. Uje kukutana unataka kufanya biashara fulani, ukaenda kwa rafiki yako kuomba ushauri, rafiki yangu kuna biashara nataka kufanya, alafu akwambia lile eneo haiwezekani, na ulikuwa umetoka unaamini kabisa kwamba naweza nikafanya biashara, lakini ukakutana na mtu mmoja tu akwambia hapana, lile eneo sio zuri, hautofanikiwa. Yaani kama umeamini neno lake alafu ukaenda kufungua ile biashara na kweli unakutana kutokufanikiwa kwa sababu ile hofu ambayo ulikubali kaingia ndani yako. Uje kukutana na watu chuo wanakwambia yule mwalimu somo lake hakuna ambaye anafaulu. Unakubali, unaamini yale maneno na unakuta kweli hakuna ambaye alishawahi kufaulu somo la huyo mwalimu. Sio kwa sababu haiwezekani kufaulu, ni kwa sababu ile hofu ambayo imeingizwa ndani ya wanafunzi kwamba huyu mwalimu somo lake hakuna aliyeweza kufaulu. Hofu inaambukiza. Kwa hiyo nikuta mtu anasema hapa sina, haina haja hata kusoma sana, kwa sababu hata kama nikisoma sana siwezi kufaulu. Somo la huyu mwalimu hakuna aliyefaulu. Ule mtaa hakuna aliyefanikiwa. Usiende kupanga kwenye ule mtaa, hakuna aliyefanikiwa. Inaingia hiyo hofu ndani yako, na kweli unagundua kila aliyekaa katika ule mtaa hakuna aliyefanikiwa, kwa sababu wote wamekubaliana na yale maneno ya hofu yaliyoingizwa ndani yao. Kwa eneo lolote unaloogopa ni matokeo ya hofu uliyoikubali. Kama unaogopa kufanya biashara, haijatokea tu kwamba umeogopa, ni kwa sababu kuna neno la hofu lilihubiriwa katika masikio yako, ukaliamini, likajenga hiyo hofu, na hofu ikafanyika kuwa kweli ama halisi katika maisha yako. Unakutana watu wanaogopa kuoa ama kuolewa kwa sababu ya hofu ya maneno waliosikia kwamba hakuna ndoa nzuri, hakuna ndoa yenye mafanikio. Unaogopa kuolewa ama kuoa. Kwa hofu inafanyaje? Inaambukiza. Kwa kama kuna kitu tunatakiwa kufanya ambacho mbele tutaangalia ni kujitenga na watu wenye roho ya hofu. Ukiona tu kwamba kila nikienda kwa yule shoga yangu, yule mama fulani, kazi yake yeye ni kuniambia tu mambo mabaya, jitenge naye haraka sana. Kama una marafiki ambao hawajawahi kukushauri neno la kukutia moyo, futa huyo rafiki. Una majirani ambao mkikaa tu kibarazani kazi yao ni kuzungumza, wanaume wote bwana ni lazima wachiti, lazima wawe na nyumba ndogo, wanaume wote. Kimbia. Kama ambavyo tunaambiwa tukimbie zinaa, kimbia hofu na kutokuamini, kwa sababu hukumu yake ni moja. Kuna siku nilikuwa nipo mtandaoni, dada mmoja alikuwa amepost anasema, jamani, ndoa ni nzuri, maisha ya ndoa ni mazuri, anasifia ndoa vizuri. Nikawa nasoma comments za watu, kila mtu anamwambia acha uongo wewe, sijui nini, acha uongo bwana, hamna kitu kama hicho, ndoa nzuri ipatikane wapi? Unaweza ukaona kiasi gani hofu imeingizwa ndani ya jamii ya leo, hawataki na kuamini ile kweli ya Mungu. Yaani tumefikia hatua kweli ya Mungu ndio uongo, alafu uongo wa wanadamu ndio kweli. Tunachokiona ndio kweli, tusichokiona ni uongo. Uje kusikia unasema wanafunzi wa chuo cha UDSM kutoboa, sio rahisi. Lakini mbona kuna watu ambao Waliamini wakatia bidii katika kusoma na wakatoboa wakafanya vizuri. Mbona kuna ile eneo unaoogopa kufanya biashara, mbona kuna watu wanafanya pale na wamefanikiwa pale? Ndoa unaogopa kuingia, mbona kuna watu wamekaa miaka 20, miaka 10 na wana amani? Ndoa ukiona haina amani, sio kwamba imetokea tu kutokuwa na amani. Kwanza kuna kule kutokuamini, umekubali kutokuamini, ukaingiza ndani yako. Hiyo kutokuamini kunafanyika kuwa halisi katika ndoa. Kwa sababu tumesema kwamba imani chanzo chake ni kufanyaje? Kusikia. Kwa kadri unavyosikia maneno mabaya kuhusu ndoa, na wewe ni mwanandoa, ukayaweka moyoni, yanakuwa halisi katika ndoa yako. Unajikuta tu unaacha kumpenda wewe mwanaume. Unajikuta tu unaacha kumpenda mwanamke kwa sababu umeshasikia mambo mengi kuhusu wanaume. Ukienda saluni, dada anayekusuka anakusuka huko anakuongeshea, ananena maneno yanaingia. Ah, wanaume bwana, juzi bwana kuna mtu nimemkuta. Yaani anakuwa amefumaniwa, baba anakwambia na kitambi chake. Yaani chuki inaingia, na hilo ndilo lengo la adui. Tunakuwa na jamii ambayo ina ndoa mbaya, lakini chanzo chake ni kusikia. Kuna sehemu tu tumesikia tukaamini, alafu ile imani ikavaa uhalisia. Wamama ambao mshakutana na vitu kama hivi, mnaweza kama mashahidi. Umeenda saluni kusuka, unakutana na habari mbaya kuhusu watoto ama mabinti wa vyuoni. Unaamini, unajikuta unachukia mabinti wa vyuo wote, ukiamini kwamba mabinti wa vyuo wote wanapenda kutembea na wanaume za watu. Lakini wapi palianzia? Maneno ya kufanyaje? Kusikia. Mwanamke bwana, mwanamke akifanya biashara anakuwa na kiburi sana. Akiwa na hela, usiruhusu mke wako akafanya biashara. Mimi nimeona, nimeshuhudia mke wangu amefanya biashara, kapanda kichwa, nakwambia nini nini nini. Ah, huyo ni mke wake. Na wewe unaamini, unaingiza ile imani kwa mke wako. Na shida mke wako anaweza kubadilika. Kumbe mke wako alikuwa na tabia nzuri, ila kwa sababu ya kile ulichokiamini umekifanya kuwa halisi kwa mke wako. Mama Jose, ile biashara pale, hapana, nasikia Mungu ananiambia Unajua juzi niliota kama kuna nyoka kapita pale. Sasa unajua kuna unatumia hekima ili umtoe kwenye ile biashara. Mimi nimeshawahi kuona watu wanatumia Mungu kasema ili kufanikisha mambo yao. Na mwanaume sababu ndo kichwa akamwambia. Hata wamama wengi wakitaka kumtoa binti yake labda kwenye urafiki, labda na rafiki mwingine, anakwambia Rozi, leo na maongezi na wewe mwanangu. Hapo wewe ni mama mwenye hekima sasa. Kaa chini mwanangu. Unajua mwanangu, wakati na mimba yako kuna nabii aliniambia kwamba nitazaa taifa. Sasa kwenye kuzaa taifa shetani anatafutaga sana kuharibu mbegu. Na juzi nikasikia Mungu anasema rafiki yako Irene ni shetani kamtumia. Acha rafiki na yule binti atakuharibu. Kumbe kagombana na mama Irene. Sasa ili mwanawe asiwe na urafiki na Irene, anamwambia bwana wanangu, Irene mimi Mungu akanionyeshia sio mtu mzuri. Na sisi tukishasikia Mungu kasema, awe imeisha hiyo. Nani hapa uambiwe Mungu kasema alafu ukaendelea kung'ang'ania iko kitu? Yaani ukishasikia tu inaingia hofu. Hata kwa mfano mtu akwambia nimesikia Mungu kasema uache ile biashara. Ukiingiza ikipita hata siku haujauza utasema iliambiwa mimi lakini ubishi tu. Bishi wangu, bishi wangu. Lakini tulijifunzaga nilipokuja mara kwanza kwamba hakuna kinachoweza kusimama kinyume na neno la Mungu. Iwe ni nabii, Anaweza akajigeuza kuwa kama malaika wa nani? Wa nuru, ili kufanikisha ajenda zake. Lakini sisi ili tuwe imara ndani ya Kristo, lazima tulitambue neno lake linasemaje kwa habari ya maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba mimi popote nitakapokanyaga mguu wangu, nyayo zangu zitakapokanyaga, nimepewa kumiliki. Kwa hiyo haijalishi kwamba lile eneo wanazungumza nini kwa habari ya ile eneo. Kama Mungu ameniambia nikafanya biashara pale, ina maana amenipa kumiliki, kwa sababu nyayo zangu zitakuwa zimekanyaga hilo eneo. Neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tuangalie hapa, na vingine tushavizungumza, mambo ya msingi ambayo yanaweza kuimarisha ujasiri wetu ndani ya Kristo. Mambo ya msingi ambayo yanaweza kuimarisha ujasiri wetu ndani ya Kristo. Nitaenda kwa haraka haraka maana muda wetu hauruhusu. Cha kwanza hiki tumeshakizungumzia kwamba izungushie watu sahihi. Cha kwanza kabisa, hakikisha una watu sahihi waliozunguka maisha yako. Si kila mtu anatakiwa kuwa rafiki yako kwa sababu ana roho nzuri. Si kila mtu anatakiwa kuwa rafiki yako. Chagua watu kwa hekima wa kujizungushia. Utaandika Methali 27:17, Methali 13:20, Methali 22:24 mpaka 25. Methali 27:17, Methali 13:20. Mchungaji unaweza kanisomea hizi kwa haraka haraka. Na Methali 22 mstari wa 22 mpaka 25. Tuanze na hiyo Methali 27:17 kama umepata mchungaji.
Sawa, 27:17 anasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Chuma unoa chuma. Sasa wengi tunasema chuma chuma ni mtu ambaye yuko moto, yuko moto. Inawezekana, inategemea yuko moto katika eneo gani. Yuko moto kwenye ulevi, atakunoa na uwe moto katika ulevi. Yupo moto kwenye uzinzi, atakunoa uwe moto kwenye uzinzi. Kwa sababu chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Biblia inasema kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya tunayapata katikati ya watu waliotuzunguka. Si kila mtu anatakiwa kuwa rafiki yako. Ndio kuna watu tunatakiwa kuwasaidia na ni kama wao pia wako tayari kusaidika. Wewe ukasema kama hivi, siwezi kumwacha yule rafiki yangu ili nimsaidie, lakini yule rafiki yako hayuko tayari kusaidika na wewe. Kuwa na uhakika atakuvuta tu kwake kwa sababu hayuko tayari kusaidika. Unakuwa na rafiki mbea kweli kweli. Mimi nishakuwa na mtu fulani nilikuwa nampenda, nikasema una rafiki yangu, lakini ni mbea. Ukikaa naye muda wote anazungumza tu watu, anawasema wachungaji, anasema huyu kafanya kile. Nikajikuta na mimi naanza kuwa na yeye, nasema kumbe I say jamani yule. Nilirudi nyumbani, Roho Mtakatifu akaniambia nisione tena unarudi kwa yule rafiki yako. Mwanzo na mwisho. Taratibu, na hautoona namna unavyoingia. Utajikuta umeingia na usijue uliingiaje. Kwa nini? Kwa sababu wale watu wanatenda mambo mabaya kwa namna ya kawaida kabisa. Yaani mtu anazini, anakufanya uone kuzini ni kawaida. Kwa mwisho siku unajikuta naye anajiuliza, sasa kumbe ni kawaida, mbona wewe unazini kwa unaendesha gari Mercedes? Afu mimi nipo hivi mtakatifu, nipo kanisani, nakuja hata hela pikipiki sina. Unaanza kuona kama kule kutenda dhambi ni kukawaida. Kwa hiyo chuma inaanza kukunoa wewe uliye nini? Chuma. Kwa jizungushie watu sahihi. Usiogope kupoteza watu.
Amen.
Usiogope kabisa kupoteza watu. Ukikubali kuwa peke yako kwa ajili ya Mungu, Mungu atainua mataifa kwa ajili yako.
Amen.
Na ndio maana anasema hivi, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, na mwenye kuheshimika, nami nimekupenda, nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Yes.
Lakini tunaanza kwanza kujionyesha mbele za Mungu kwamba sisi ni wenye thamani. Itunze thamani yako kwa kuanza kujizungushia watu sahihi. Kuna mtu mmoja alizungumza akasema kwamba kama una marafiki wanne wapumbavu na wewe ni mwenye hekima mmoja, ninyi ni wapumbavu watano. Kwa kama una marafiki wazinzi wanne na wewe ni mtakatifu mmoja, hapo mpo wazinzi watano. It's a matter of time tu. Linda hatima yako kwa kujizungushia watu sahihi. Linda imani yako kwa kujizungushia watu sahihi. Linda ufahamu wako kwa kujizungushia watu sahihi. Usiogope kupoteza mtu. Mungu ana watu ambao wengine hawajawahi kuwaona. Mungu ana watu. Ukijionyesha kwake kwamba wewe ni mwenye thamani, atakuinulia maelfu kukujia. Anasema inuka uangaze, maana nuru yako ikujia. Kwa sababu wafalme watakujia kuifuata nuru ya kuzuka kwako. Kuna wakati inabidi ufanye maamuzi magumu ili kulinda hatima yako. Huwezi ukasema uko tayari kwenda jehanamu kwa ajili ya kumpendezesha rafiki yako mmoja ambaye ni msengenyaji. Kuna wakati lazima ukubali watu wakuone mbaya kwa ajili ya Kristo. Huwezi ukawa umeokoka alafu kampani yako na marafiki zako ni wale wale wa zamani kabla haujaokoka. Kuwa na uhakika utarudishwa tu kule ulipokuwa zamani. Kwa sababu uovu una nguvu, asikwambie mtu. Na ndio maana dunia imejaa uovu, kwa sababu uovu una nguvu. Na ndio maana njia ya uzimani wanapitaga watu wachache, kwa sababu uovu una nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Jizungushie watu sahihi, sio ogopa nini. Sawa, tumia hekima. Hauwezi kumwambia mtu kuanzia leo nimejifunza kujizungushia watu sahihi, wewe si rafiki yangu. Hapana, tafuta hekima, jitoe taratibu. Fulani unakuja leo, leo nataka niende kanisani kwenye maombi, au leo nina maombi nyumbani. Yaani jionyeshe kwao kwamba unampenda Mungu, usimfiche Mungu wako. Leo na maombi nyumbani, sitoweza kufika. Wakiona umemkatalia mara kwanza, mara pili, mara tatu, wataacha kufanyaje? Kukusumbua. Alafu mwambie Mungu, nipe watu. Wewe Mungu unatoaga watu, nipe watu. Toa watu kwa ajili yangu. Nipe wasaidizi wa hatima yangu. Nipe watu watakao boost imani yangu. Niwape siri. Kama unataka kufanikiwa kwenye eneo la biashara, mwambie Mungu akupe mtu mwenye imani katika hilo eneo atakaye boost imani yako. Kama unataka kufanikiwa katika eneo la ndoa, mwambie Mungu akupe mtu ambaye amefanikiwa katika ndoa ili aboost imani yako katika masuala ya ndoa. Eneo lolote. Wanafunzi shuleni, unataka kufanikiwa alafu upo karibu na wanafunzi vilaza ambao hawana mpango wa kusoma wala kufanikiwa. Ukikaa naye anakuambia atakuja kuwa dancer wa Diamond, ndio rafiki yako. Lakini wewe unataka kuja kuwa engineer, ila rafiki yako anataka kuwa dancer. Unadhani utamvuta mwenzake? Dancer atakuvuta. Kwa sababu ni rafiki yako atakwambia unasoma nini, unasomea ukoo. Usema utakuwa wewe bwana, unasomea nchi. Twende bwana tutoke kidogo. Utajikuta unasema ila kweli kwani kwenye ukoo wangu. Nasema sana, sitasema hata usiku. Anakuvuta. Kwa kwenye kila eneo ambalo unamwamini Mungu, hakikisha unamwomba Mungu akupe mtu ambaye amefanikiwa katika hilo eneo ili akuambukize imani. Imani inaambukiza. Kama ambavyo hofu inaambukiza na imani inafanyaje? Inaambukiza. Na ndio maana Joshua na Caleb waliambukizana imani ya watu ninawapenda. Walisimama wakasema, ndio hiyo nchi ina majitu, lakini sisi tunaye Mungu ambaye anaweza kuangusha hayo majitu. Wakasimama Joshua na Caleb.
Ukitaka kujua uovu una nguvu nyingi, angalia watu wote 10 wale na watu wote wa Israeli wakawaamini wale 10, watu wakashindwa kuingia katika nchi ya Kanaani. Kwa jizungushia watu sahihi. Amina. Tandika na hiyo Wakorintho wa kwanza 15:33. Namba 2, tafuta kufahamu ahadi na sheria za Mungu. Tafuta kufahamu ahadi na sheria za Mungu. Hauwezi kuinuka wala kutawala zaidi ya kiwango ama kiasi cha ufahamu wako. Hakuna ambaye anaweza kuinuka zaidi ya ufahamu alionao juu ya eneo ambalo anataka kuinuka. Ufahamu wako utategemea ni kiasi gani utainuka katika eneo unalotaka kuinuka. Mungu anasema nini kwa habari ya hilo eneo unalomwamini? Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kuinuka zaidi ya kiwango cha ufahamu wako. Wangapi tunamwamini Mungu kwa habari ya elimu zetu? Mnajua andiko gani katika eneo la elimu? Unajua Mungu anasema nini kwa habari ya elimu? Tafuta kujua, kwa sababu ili ufanikiwe katika hilo eneo la elimu lazima utafute ufahamu wa Mungu unasema nini kwa habari ya elimu yako. Unataka kufanikiwa katika maeneo ya uongozi katika nchi, tafuta kujua Mungu anasema nini kwa habari ya mimi kuwa kiongozi. Tafuta watu wa kwenye Biblia ambao walifanikiwa katika eneo la uongozi. Unataka kufanikiwa katika eneo la ndoa, tafuta ufahamu wa Mungu unasema nini kwa habari ya ndoa. Unasema nini kwa habari ya biashara na uchumi. Ufahamu wa Mungu unasema nini kwa habari ya familia. Unataka kuwa mwanamke imara, mwanamke bora, tafuta kujua ufahamu wa Mungu, neno la Mungu linasema nini kwa habari ya mwanamke. Unataka kuja kuwa mwanamke ama mume bora, mke bora, tafuta neno la Mungu linasema nini kwa habari ya kile ambacho unakiamini. Tafuta kufahamu ahadi na sheria za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusome pia kitabu cha Zaburi 82:5. Tutaandika ufahamu ni nuru ndani ya maisha ya mwamini. Usipokuwa na ufahamu katika hilo eneo ambalo unamwamini Mungu, hilo eneo linabaki kuwa kama giza. Ndio maana kulipokuwa na giza katika dunia, Mungu akasema na iwe nuru. Alitamka neno lenye uzima lililodhihirisha nuru. Kwa hiyo unapotafuta kujua Mungu anasema nini kwa habari ya kile unachomwamini na kile unachotaka kufanikiwa, inakuwa ni kama kusema na iwe nuru katika eneo langu la ndoa, na iwe nuru katika eneo langu la elimu, na iwe nuru katika eneo langu la uchumi, na iwe nuru katika biashara yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapogundua Mungu amesema utakuwa kichwa na si mkia, utabarikiwa mjini na vijijini. Unapotamka, ina maana unatamka na iwe nuru. Unapotamka ile neno la Mungu unasema na iwe nuru, na inakuwa nuru. Lakini eneo lolote la maisha ya mtu ambalo halina msingi wa neno la Mungu ni eneo lililojaa giza na ambalo haliwezi kufanikiwa wala kutawala. Huwezi kutawala kiwango cha zaidi ya ufahamu ulionao. Utaandika pia Zaburi ya 119:5. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Ina maana kama hamna neno la Mungu hauwezi ukatembea vizuri, utakutana na visiki, utajigoka, utaanguka. Lakini neno la Mungu linakupa uwezo wa kuona sawa sawa na Mungu anavyoona, sababu ni taa ya njia zetu. Una uwezo wa kuona mbali ukiwa na neno la Mungu ndani yako. Ndio neno la Mungu linapojaa ndani ya mtu linampa uwezo wa kuamini, kwa sababu ni taa ya njia zetu na mwanga wa njia zetu. Unaweza kuona mbali. Kwa nini tunakata tamaa mapema? Kwa sababu hatujui Mungu anasema nini. Hatujui Mungu anasema nini. Lakini laiti kama Tungelijua Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yetu, tungaliamini na kuwa na ujasiri ndani ya neno la Mungu na kufanikiwa katika ile eneo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Umeandika hiyo Zaburi 119 mstari wa 105, eh? Na kwa hiyo unajua nini Mungu amesema juu ya uchumi, utawala, afya, mamlaka, juu ya nguvu zote, kutawala nguvu zote za giza. Mungu amesema nini kwa habari ya kutawala hayo mambo yote? Lazima utafute kujua. Jiwekeze, wekeza muda wako katika kutafuta maarifa. Pata muda wa kusoma neno. Jijengee kabisa system kwamba mimi kila siku asubuhi kabla ya kunywa chai nitasoma sura moja ya Biblia. Jiwekee utaratibu wa kusoma neno la Mungu. Kama tunajiwekeaga utaratibu ya kwamba mimi asubuhi saa 4 nakunywa chai, saa 7 nakula chakula cha mchana, saa 2 nakula chakula cha usiku. Jiwekee utaratibu wa kusoma neno la Mungu. Si ngumu ukijiwekea utaratibu. Nilijiwekea utaratibu kila siku asubuhi lazima nisikilize jumbe moja ya mtumishi wa Mungu, either ni Apostle Joshua Selman ama Apostle Grace Lubega. Kila siku asubuhi na kila siku kabla sijalala. Jijengee system ya kusoma neno. Kwa hiyo kila siku kabla sijanywa chai, nikitaka kunywa chai nakumbushwa hujasoma neno, hujaomba, hujasikiliza mafundisho. Jiwekee huo utaratibu. Kabla chochote hakijapita katika kinywa changu, nitasoma neno. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana. Wengine tunasema wewe dada wewe hauna watoto na watoto. Inawezekana. Miongoni mwa watu ambao ukigoogle anaitwa nani jina lake nimemsahau, alikuwa anaomba masaa zaidi ya 10 kwa siku, alikuwa na watoto zaidi ya 11 sijui. Lakini alikuwa ni mtu ambaye anaomba masaa mengi. Kwa nini? Alijiwekea utaratibu, wakati anamvalisha mtoto wake, anawalisha watoto wake, ndio wakati ambao naye anaomba. Kwa hiyo kumtafuta Mungu hakuna excuse. Kumtafuta Mungu hakuna dharura. Hakuna excuse. Tuna smartphones. Unakuta mtu anaweka bando la GB 2 linaisha kwa siku. Ina maana kama linaisha kwa siku, huyo mtu amekaa zaidi ya masaa 6-8 katika simu. Lakini unaniambia unakosa dakika 5 na Mungu. Sio kweli, si ndio? Sio kweli. Jijengee tu utaratibu mzuri. Ukitoka hapa leo nyumbani, nenda jenga utaratibu. Unaweza usianze kuomba, amini kusoma neno labda sura nzima, lakini ukajiwekea tu utaratibu kwa siku. Kwa sasa hivi huu mwezi nitasoma Zaburi. Zaburi ina sura ngapi? Ina sura labda 150. Okay. Kila siku labda nitasoma sura 2. Kila siku 2 asubuhi, 2 usiku. 2 asubuhi, 2 usiku. 2 asubuhi, 2 usiku. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jenge tu taratibu mzuri, inawezekana. Amina. Nataka uandika hii, andika hii. Mungu anasikia maombi ila anajibu neno lake. Mungu anasikia maombi ya watu wote, wabaya na wazuri, wema na wabaya, lakini si kila ombi utakaloomba mbele za Mungu atalijibu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajibu maombi ila anasikia maombi. Mungu anajibu neno lake. Kwa hiyo lolote unaloliomba kama halina neno la Mungu, halina msingi wa neno la Mungu, unaomba maombi matupu. Mungu atasikia sababu yeye si kiziwi, lakini hatojibu kwa sababu si neno lake. Kwa ili Mungu akujibu, lazima utafute neno la Mungu kwa habari ya hiko ambacho unamuomba. Atakuhurumia tu mbinguni kwa sababu unalalamika, umelia. Mungu hajibu machozi. Mungu anajibu neno lake. Mungu hajibu muda mwingi tunaotumia kuomba. Mungu anajibu neno lake. Mungu hajibu kwa sababu tumeamka usiku kuomba. Mungu anajibu neno lake. Mungu hajibu kwa sababu tumeomba mchana. Mungu anajibu neno lake ambalo akilituma anasema haliwezi kumrudia bure.
Utakaa na njaa. Nimefunga leo jamani, usinisumbue, usiniongeleshe, lazima simu. Ni watoto napiga Diamond, nimefunga. Kila mtu anajua umefunga, lakini haujapata hata lisali moja ya kusoma neno la Mungu. Mungu ajibu mifungo wapendwa. Mungu anajibu neno lake. Ya, nasikitika kusema haya, lakini ndio uhalisia. Mungu anajibu neno lake. Kwa haijalishi umefunga siku 21 kavu. Kama umefunga bila kusoma neno la Mungu ama kuomba katika neno lake, ni makelele tu mbele za Mungu. Atakusikia, atatanda na atajivunia, mwanangu anafunga, mwanangu anaomba usiku, mwanangu. Maombi ambayo unaweza usitumie neno la Mungu, Mungu akajibu, ni maombi ya kuomba katika roho. Kwa sababu roho anakuwa sasa anakusaidia, anaomba lugha ya Mungu ambayo ndio neno la Mungu. Mungu atakujibu. Lakini yana tu, Yesu, nimechoka mimi. Nacheka kama wazuri. Nakumbuka zamani nishakumwambia Mungu nimechoka. Ndio umechoka, Mungu atakuonea huruma na kweli Roho Mtakatifu atakuja kukufariji. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Utamsikia Roho Mtakatifu atashuka, atajifunua ndani yako kukufariji, kwa sababu kweli umechoka. Kweli mwanangu umechoka. Acha Roho Mtakatifu akufariji. Lakini majibu, tafuta neno. Baba, nipe ujasiri mimi. Nimesema wapi nitakupa neno. Baba, walete basi watu hapa dukani. Nimesema wapi nitaleta neno. Kinachomfanya Mungu aingie kazini ni neno lake. Yaani hawezi kusema uongo, sio uongo. Na ndio maana wakati alipokuwa anataka kuangamiza wana wa Israeli, Musa akamwambia, Baba, baba, uliniambia kwamba hawa watu wataingia Kanaani. Nampenda Musa. Alimwambia hapana, watanionaje mimi Wamisri wakisikia kwamba umewaangamiza hawa watu jangwani? Umeniambia kwamba utawaingiza katika raha ya pendo lako. Lazima unithibitishe neno lako ya kwamba wewe ni Mungu unayesema kweli na hausemi uongo. Kwa unapoomba sawasawa na neno la Mungu, unamlazimisha Mungu kufanya kazi. Unailazimisha hasira ya Mungu kupoa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafuta kujua ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Huo ndio ujasiri wetu. Tafuta kujua Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yako. Tafuta kujua neno la Mungu katika kila majira. Kila majira. Tafuta kujua ni vitu gani Mungu anazuia wewe usifanye. Kwa sababu kuna mambo ni mema kabisa, lakini yanaweza yasiwe ya kwako kufanya. Na ndio maana ilikuwa ni sawa kunyoa nywele, lakini haikuwa sawa kwa Samsoni kunyoa nywele. Tafuta kujua ni nini sitakiwi kufanya, ni nini natakiwa kufanya. Na vitu ambavyo wewe unatakiwa kufanya vinaweza visiwe yule atakiwe kufanya. Kuna vitu Mungu anaweza akakuzuia wewe akamruhusu yule. Tafuta kuvijua hivyo, kwa sababu mambo kama hayo ndio ambayo yanalinda anointing katika maisha yetu na yanatufanya tuwe watu tofauti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana eh?
Amen.
Aya, namba 2. Namba 3, samahani. Tafakari neno la Mungu. Tumesema kwanza, tafuta kujua ahadi za Mungu na kweli yake, sawa, na sheria zake juu ya maisha yako. Ukishazijua zitafakari. Utaandika Joshua 1:8. Naomba mtu anisomee Zaburi 119 mstari wa 130. Alafu wa Timotheo wa kwanza 4:15. Tutasoma hiyo mstari, hizo sura mbili, Joshua 1:8 na Zaburi ya 119 130. Mtu aliyepata Zaburi anaweza kanisomea. Fafanusha maneno yako kwa tia nuru. Unapolitafakari, kinachotokea unapotafakari neno la Mungu, unaingiza nuru ndani yako. Unaweza ukalisikia neno la Mungu na kulisoma, lakini ni tofauti unapolimeditate, unapolitafakari. Ukilitafakari Kutoka katika maneno na kuliingiza katika uhalisia na kweli ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana nasema katika kitabu cha Joshua kwamba maneno haya yasitoke kinywani mwako, alafu yatafakari. Wangapi tunajua Mungu anaweza yote? Wangapi tunajua sisi ni vichwa sio mkia? Tumebarikiwa tuingie hapo na tutoka hapo. Sisi ni wa juu si wa chini. Kwa nini ni wa chini? Kwa nini hatujabarikiwa mjini na shambani? Kwa sababu ni jambo moja kujua, ni jambo la pili kuishi neno. Kuishi neno na kufanyika kuwa mwili inahitaji nguvu ya kulitafakari neno. Yaani hakikisha neno linakuwa linapenya katika mishipa ya damu yako, linafanyika halisi ndani yako mpaka linakuwa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. So kutafakari ina maana ya kukaa katika neno mpaka iwe mwili. Unakaa hapo, unakaa hapo, hautoki. Bwana Yesu apewe sifa. Hautoki hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Tutamwangalia Ana mbele. Alifanya hiyo kitu hiyo. Alikaa mpaka neno likafanyika kuwa mwili. Haleluya. Katika kutafakari neno nilijifunza Roho Mtakatifu anaweza akakufunulia siri ambazo wengine hawawezi kuzijua kamwe kama hawatapata muda wa kutafakari. Kuna siku nilikuwa nimekaa nasoma neno na tafakari, nikajisemea mwenyewe nikasema, unajua Biblia ni utukufu wa Mungu uliofunuliwa. Nikaa tafakari. Roho Mtakatifu akaniambia, hapana, Biblia ni utukufu wa Mungu uliofichwa. Ili ule utukufu udhihirike, tunatakiwa kutafakari, kuzijua siri zilizofichwa ndani ya ule utukufu. Na ndio maana kuna watu, kwa mfano kina Kenneth Hagin, walitembea na neno moja tu kwa habari ya imani, lakini lilikuwa na mafunuo makubwa sana. Inawezekana wewe ukawa unasoma Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, ukaishia hapo. Lakini kuna mtu hiyo hiyo Mwanzo 1:1 akaja na mafunuo makubwa ambayo haujawahi kuyasikia. Kwa sababu ni utukufu wa Mungu uliofichwa. Inahitaji muda kufichua ule utukufu uliofichwa ndani ya mstari mmoja wa Biblia. Muda wa kutafakari, kukaa na Roho Mtakatifu afichue kilichofichwa ndani ya hiyo mstari. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ni somo lingine, sitoenda ndani sana. Lakini hakikisha unakaa katika neno. Ukiona kwamba wewe ni mwanafunzi, napenda kutoa mfano wa wanafunzi sababu wengi ni wanafunzi. Biblia inasema utakuwa kichwa si mkia, utakuwa juu na wala si wa chini. Lakini unaona bado masomo yako yote unakuwa mkia. Ina maana bado hilo neno halijafanyika halisi ndani yako. Unalifahamu lakini bado haliishi ndani. Kwa hiyo kaa katika hilo neno. Ambapo namba 4 sasa nikaandika kwamba jenga tabia ya kuomba katika kila neno ama ahadi unayotarajia kwa Bwana, ama katika kila neno unalojifunza kutoka kwa Bwana. Unakaa unaomba, mimi si kichwa, si kichwa si mkia. Omba, ng'ang'ana hapo. Ukiona bado haiwi halisi, unarudia tena hayo maombi mpaka iwe halisi. Tunamwona Ana alienda Shilo mara ya kwanza, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili aling'ang'ania na mtoto, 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 mtoto mpaka mtoto alipopatikana. Huwezi ukasema nimesoma neno la Mungu, anasema mimi si mkia, mimi ni kichwa si mkia. Mimi katika jina la Yesu ni kichwa. Kesho umefanya mtihani umepata mkia, alafu unasema mbona Mungu ni Mungu? Kaa kwenye hilo neno, ng'ang'ana. Bwana Yesu apewe sifa. Ng'ang'ana mpaka liwe halisi. Mungu umesema wewe si mwongo, si mwanadamu useme uongo, si mtu mpaka ujute. Huwezi kujutia neno ambalo unatoa katika kinywa chako.
Ninatamka ya kwamba mimi ni kichwa, mimi ni kichwa darasani mwetu. Ndio nimeshika nafasi ya 150, nafasi ya mwisho, lakini natamka ya kwamba mimi ni nafasi ya kwanza. Mimi ni kichwa katika jina la Yesu, ni kichwa katika sayansi, ni kichwa katika maarifa, ni kichwa katika kila somo la darasani. Mpaka uone hilo neno limevaa mwili. Biblia inasema hivi, neno likavaa mwili nasi tukauona utukufu wake. Neno likivaa mwili katika maisha yako, tutauona utukufu wa hilo neno. Watu watasema sio yule alikuwa mtu wa 150 wa mwisho tukamcheka. Wanaweza kuona utukufu umekuwa mtu wa kwanza. Neno likivaa mwili lazima watu waone utukufu uliopo katika hilo neno lilovaa mwili katika maisha yako. Neno kuhusu ndoa likivaa mwili katika ndoa yako, watu watakufuata, mama fulani, hebu niambie, mnaishi jamani, mbona mnapendana hivi? Mbona mnapendana jamani? Neno limevaa nini? Mwili. Hawajui zile struggle za kuwa unaomba usiku kucha na garagara kwa baba, unamlilia kuhusu ile neno. Baba umesema kwamba utanipa kufanana naye. Mimi mbona roho nzuri? Huyu mbona yupo hivi? Mbadilishe mume wangu afanane na huyu moyo wangu mzuri. Unakaa hapo mpaka neno lafanyika nini? Fanyika kuwa mwili. Wamama ambao tuko hapa na wababa ambao tuna watoto na watu ambao ni wenye haki, ambao tumejifunza kwamba ni wenye haki wa Mungu. Biblia inasema katika ile Zaburi ya 112 inasema hivi, haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Unang'ang'ana hapo mama, unasema mimi Mungu ninakucha wewe na kutumikia katika uaminifu wote. Umesema wazao wangu watakuwa hodari katika dunia. Mwanangu amemaliza chuo, mbona hajapata kazi? Yaani unang'ang'ana. Haleluya. Unang'ang'ana mpaka unahakikisha hilo neno limekuwa halisi kwa watoto wako na watu wanaona utukufu wa hilo neno. Wazao wangu ni hodari katika nchi. Wazao wangu wabarikiwa. Hakuna uzao wangu utakaopotea katika jina la Yesu. Unakaa hata kama utaona mwanao labda wa kwanza bado anakunywa pombe, wewe hauoni hiyo, unasema hiyo ni kweli ya adui. Kweli ya Mungu ni kwamba wazao wangu watabarikiwa. Kweli ya Mungu ni kwamba wazao wangu watakuwa hodari. Hiyo ndio kweli ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tandika kitabu cha Marko 11:24. Dhamiria kuomba juu ya kile unachojifunza mpaka kidhihirike. Dhamiria. Mimi nawaambia watu hivi, mimi sijawahi kuimaliza Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Sijawahi. Lakini kuna watu wamemaliza. Huwezi kuniambia kwamba umemaliza mwanzo mpaka Ufunuo na maisha yako yapo vile vile. Hakuna kinachobadilika, hakuna kinachotutisha na kutushtua, uko vile vile. Na umemaliza mwanzo mpaka Ufunuo. Mimi nimesema kama hivi, sijui kama ni dhambi si dhambi, lakini siwezi nikasema nimetoka kusoma Warumi, nimekutana na baraka zangu hapa, alafu nikatoka hapa kabla hii Warumi haijawa halisi kwenye maisha yangu. Nipo radhi nikae na andiko moja mwezi mzima nikisubiri udhihirisho wa hilo neno la Mungu kuliko kumaliza neno lote, Biblia yote, nikajisifu, nikajigamba, nimesoma Biblia, nimemaliza, lakini hakuna matokeo ya neno la Mungu katika maisha yangu. Huo ni ujinga. Tunasoma Biblia kwa kushindana. Hatusomi Biblia kwa kushindana, wapendwa. Hatushindani. Hatuingii mbinguni kwa sababu tumesoma sana Biblia, lakini kwa sababu tuna imani ndani ya neno la Mungu. Tuna imani ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona nasukuma kuendelea kusema hili? Usiweke bidii kumaliza neno, kumaliza Biblia wakati neno la Mungu halikai ndani yako. Kwa nini unamaliza? Umekutana na Zaburi ya 112, anasema haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, wazao wake watakuwa hodari. Alafu unaiacha, unavuka unaenda katika mstari mwingine. Wakati umekutana na kitu powerful, kina nguvu, baki hapo, hata kama ni wiki, baki hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Baki hapo mpaka hilo neno lifanyike kuwa mwili.
Biblia. Ni heri niwe na maandiko 10 ambayo yana uthibitisho wa nguvu za Mungu katika maisha yangu kuliko kuwa na maandiko 100, 200, milioni ambayo hayana udhihirisho wa nguvu za Mungu katika maisha yangu. Hayana matokeo. Vijana wa sasa hivi tunashindana. Wewe mwenzi huu umesoma vitabu vingapi? Unajua wewe hauko serious kabisa. Hauko serious na mambo ya Mungu. Unajua bwana Nehemia, mimi ni mwaka juzi nilisoma Biblia mara 3 nilimaliza. Lakini unaangalia mtu amemaliza Biblia mara 3. Alafu huyo Nehemia watu maskini, kumbe yuko zake na Warumi 8. Yuko zake na Warumi 8, mwezi mzima yuko na Warumi 8 tu. Alafu maisha yake taratibu yanaonekana yanastawi, yananawiri mdogo mdogo kuliko yule ambaye amemaliza Biblia mwaka mzima. Mara 3, mwaka mzima mara 3 kumaliza yote. Unanielewa? Ni heri uonekane uko slow lakini unatembea na Mungu. Ni heri uonekane unatembea taratibu lakini unatembea na Mungu. Wapenzi, neno la Mungu ni tamu ukikaa kulitafakari. Usiwe na haraka kutoka kwenye neno la Mungu. Kama unamaliza Biblia, maliza kwa sababu unataka kumaliza, lakini si unamaliza kwa sababu unataka kushindana na watu. Maliza alafu rudi, anza kusoma moja moja mpaka lifanyike kuwa halisi. Jiambie mwenzi huu nakaa na neno la imani. Tafuta Mungu anazungumza nini kwa habari ya imani. Tafakari kwa habari ya imani. Ilishe maneno ya imani mpaka uone umetoka katika imani ya kutokuwa na imani, umeingia katika imani haba na mpaka kuwa na imani kuu. Jiambie mwezi huu ninang'ang'ana na elimu yangu mpaka unaona nimetoka mtu wa 200 nimeingia mtu wa 100. Unaomba Mungu asante, asante. Unaendelea kuomba, unaendelea kung'ang'ana. Mungu asante. Umetoka mtu wa 100 umeingia 50. Mungu asante, na kutukuza Yesu, na kutukuza Yesu. Unampa Mungu sifa, unamshukuru kwa zile hatua ambazo unazipiga. Umetoka mtu wa 50 unaingia mtu wa 20. Unamwambia Mungu asante, na nibariki jina lako Mungu. Naona neno lako likifanya kazi. Neno taratibu linavaa mwili, linavaa uhalisia taratibu, kwa kadri unatafakari, kwa kadri unavyotafakari. Mungu asante, nimekuwa mtu wa 10, nimekuwa mtu wa 10 Bwana. Unakuja kutoa na sadaka ya shukrani, Baba nakubariki, nimekuwa mtu wa 10. Unang'ang'ana mpaka unakuwa wa kwanza, alafu ndio unaingia sasa kwenye kipengele kingine. Kama unaamua mwezi huu nang'ang'ana na imani, nang'ang'ana labda na kitu kingine, unang'ang'ana kwenye hayo mawili mpaka unahakikisha yamefanyika kuwa nini? Uhalisia. Tatizo sisi ni wavivu wa kukaa na kutafakari neno la Mungu. Ni wavivu kwa sababu ni gharama kutafakari neno la Mungu. Itakuhitaji muda wako na nguvu zako. Haleluya. Bwana, nataka unifundishe kwa habari ya uchumi. Nataka nikujue unazungumza nini kwa habari ya uchumi. Unatafuta maandiko ya uchumi, unatafuta maandiko ya uchumi, unatafuta unayaandika, tafuta diary. Mimi na tabia nikiwa na diary yangu naandika, labda nataka nijifunze labda kuhusu mamlaka, tafuta maneno yote ya mamlaka naandika pale, alafu naanza kula mmoja badala ya lingine. Natafuta njia zote za kuwa na mamlaka zote mpaka iwe halisi. Bado nipo katika mchakato wa kuhakikisha kila ambacho najifunza kinakuwa halisi katika maisha yangu. Nilisikia ushuhuda wa mama mmoja ambaye anaitwa Pastor Mildred wa Nigeria, kama tunamfahamu. Yule mchungaji aliolewa, alafu kwa muda mrefu kwenye ndoa yake hakuwa anapata mtoto. Hakupata mtoto kabisa. Alichokifanya, maana baada ya muda mrefu unahangaika huku na huku, baadaye akasema sitahangaika tena, nitakaa na Mungu. Alichokifanya, alitafuta kila neno lililokuwa linazungumza kwa habari ya watoto, kwa habari ya Mungu kufungua matumbo ya tasa. Alitafuta akaandika. Yaani ilikuwa anasema kwamba ilikuwa ni kama dozi ndo, yaani kwake hiyo ndio ilikuwa ni dawa. Asubuhi atasoma, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Sasa hivi ana watoto wazuri watatu. Alikaa hapo anasema mpaka lile neno lilivyofanyika kuwa halisi. Kwa kadri alivyokuwa anasoma neno la Mungu kuhusu uzao, kuhusu kufunguliwa tumbo, lilikuwa linafanyika halisi katika uzazi wake. Taratibu, taratibu, taratibu. Ana watoto watatu wazuri sasa hivi. Haupotezi muda kusoma neno la Mungu, sawa? Oh, muda wangu umeenda. Haupotezi muda kusoma na kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ni muhimu sana tunapofundishana hapa, tunaporudi nyumbani usifungie hayo ma notebook na Biblia katika makabati. Tafakari. Tafakari usiku. Nimefundishwa kwamba natakiwa nitafute na kutafakari ahadi za Mungu na maisha yangu. Mungu, kwa muda mrefu nimekuwa nikikuomba kwa habari ya ndoa. Tafuta maneno ya Mungu yanayozungumza habari ya ndoa. Afu andika. Siku hizi tuna wepesi, urahisi. Na wengi wetu hapa nadhani tuna smartphone. Una Google tu maandiko yanayohusu ndoa yanakuja. Andika. Andika, andika, andika. Ya tafakari kila siku, tafakari, tafakari, tafakari. Unaendelea kujifunza mambo mengine lakini unang'ang'ana pia hapo mpaka yafanyike kuwa halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi tumeelewana? Yes. Tukiyafahamu hayo tutajikuta taratibu ujasiri. Hakuna raha kama Mungu akujibu. Yaani kuna ujasiri automatic unakuwa ndani yako. Unajikuta unahamishwa kutoka katika level moja kuingia katika level nyingine. Umeshakuomba Mungu jambo afu akakujibu. Ikija changamoto nyingine, Mungu anaruhusu utumie lile jibu kuwa kama reference ya kumkumbusha Mungu na kuamini kwamba Mungu, kama ulifanya pale na hapo utafanya. Kwa tung'ang'ane tuwe watu ambao tunakutana na majibu ya Mungu ili yatupe ujasiri katika nyakati nyingine ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tusimame. Tumejifunza vitu vingi sana katika hizi siku tatu. Najua si wote ambao tumepata uwezo wa kuhudhuria siku hizi zote tatu. Lakini kwa ambao tumehudhuria hizi siku zote tatu, nadhani kama si nne, tunaweza tukashare na watu wengine vile ambavyo tumejifunza ili nao wapate faida katika hiki ama hivi ambavyo tumejifunza. Alafu haya ambayo tumejifunza usiyafungie, ndiyo ambayo yatengeneza ujasiri wetu ndani ya Mungu. Yatafakari, yawe ni kama chakula. Bwana anamwambia Yoshua, tafakari usiku na mchana, ndipo utakapositawi. Usitawi wetu upo katika kutafakari maneno ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Funika macho yako. Mwambie Mungu, kuanzia leo nitang'ang'ana na neno lako mpaka liwe halisi. Ni Mungu, nitang'ang'ana na neno lako. Nitang'ang'ana na neno lako. Nitang'ang'ana na neno lako. Nitang'ang'ana na neno lako. Nipe nguvu za kukaa katika neno lako na kukutafakari. Nipe nguvu za kukaa katika neno lako na kukutafakari. Mwambie Bwana, nitang'ang'ana na neno lako. Nitatulia katika neno lako mpaka litakapokuwa halisi. Sitatoka kama vile Ana alivyong'ang'ana mpaka alipopata Samuel. Maneno ya mume wa Ana hayakumzuia Ana kuendelea kuomba. Maneno ya Penina hayakumzuia Ana kuendelea kung'ang'ana katika ile ahadi. Aliendelea kung'ang'ana akiamini kwamba Mungu wake ana uwezo wa kumpatia mtoto, ana uwezo wa kufungua tumbo lake. Mwambie Bwana, nami kama Ana sitachoka kung'ang'ana kwa habari ya ndoa yangu, sitachoka kung'ang'ana, nitatafuta neno lako, nitakaa katika neno lako. Kwa habari ya elimu yangu sitachoka kung'ang'ana, nitakaa katika neno lako mpaka lifanyike kuwa mwili. Kwa habari ya elimu, kwa habari ya watoto wangu, kwa habari ya mume wangu, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya mke wangu, sitachoka kung'ang'ana. Hata kama vinaonekana haviwezekani, nitakaa katika neno lako, nitatulia katika neno lako, katika jina la Yesu.